Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nusalli wa nusallim ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na kitabu chetu cha Miatul Hadith na tunaingia hadithi ya tatu ambayo kaisimulia Abi Huraira, anna Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimuendee, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mjumbe wa Allah sala na salam zimuendee amesema, iyyakum wadhann, jitahadharini, ole wenu, jiwekeni mbali na dhana, fa inna dhanna akdhabul hadith, kwa sababu ya dhana ni katika maneno ya uongo. Hakika dhana ni katika maneno ya uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha umma wake katika dhana, katika swala zima la kudhaniana. Na kudhaniana kuna kukusudiwa ni kule kudhaniana kubaya, ambako ukiona tu wamdhania mwenzako vibaya pasi na kuwa na yakini na uthibitisho wa jambo hilo, basi asili ya dhana hiyo inakuwa ni maneno ya sheitani, anakuwa anayaingiza katika moyo wa mwanadamu kwa niaba ya kugombanisha na kufitinisha na kutengeneza ubaya baina ya Waislamu na waumini. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha, lakini zimekuja adila mbalimbali zikisifia dhana, ikiwa dhana itakuwa katika upande mzuri. Mtume amesema, wadhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini ya kheri, yale mambo mazuri. Lakini pia vile vile kama ilivyokuja hata kisa cha ifki, kisa cha kuzungishiwa mama Aisha radhiyallahu anha juu ya ufuska ya uzinifu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika surati An-Nur kwa nini hawa baadhi ya waumini waliingia katika fitina hii, kwa nini hawakudhania kheri kwa mama Aisha radhiyallahu anha. Lakini imekuja hadithi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi al-Qudusi, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bih, au kama jaa fi alhadith, kwamba mimi nipo katika dhana ya mja wangu, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja naye pindi ambapo anaponitaja, mpaka mwisho wa hadithi. Yani wakati hauturuhusu kuweza kusherehesha sana, lakini lile ambalo linatakiwa lifanywa na waumini ni kudhaniana mambo ya kheri, ni kudhaniana mambo mazuri. Sio wewe asubuhi waamka waanza kumdhania mwenzako vibaya. Umeona jambo fulani waliegemeza kwa Muislamu mwenzako vibaya, mdhanie kheri katika yale ambayo anayoyafanya, mdhanie kheri, kwa sababu asli ya Muislamu, asli ya muumini ni baraatu dhimma, anakuwa ameepukana na dhima na tuhuma na mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo awwalu lahdha unapomwona Muislamu, basi mdhanie kheri, mdhanie vizuri, mzanie vizuri Muislamu mwenzako. Na wewe isiwe ni katika wale watu ambao mtu hajafika unasema fulani atafanya hivi, kata fulani atafanya jambo baya fulani, hayakuwa sio katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanahitajia tathabut katika mambo, mtu ufanye uthibitisho, uende katika hali ya upole na utulivu, na sio kuwa unamdhania Muislamu mwenzako au muumini mwenzako dhana ambayo ni mbaya. Na kudhaniana vibaya kunapelekea Allah subhanahu wa ta'ala kumtahini mtu katika yale ambayo anayokuwa anadhania dhania. Kama baadhi ya watu ambao wapo katika ndoa, mtu anakuwa hana dhana nzuri na mwenzie, ima mume au mke, inaanza kuchunguzana, unachunguzana unachunguzana mpaka inafikia hatua Allah anawafitinisha. Haya sio katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mdhanie vizuri, ingawa ukishakuwa na shaka kwamba kuna jambo baya na nini, unafaa kufuatilia kwa niaba ya kutengeneza na kurekebisha, kwa niaba ya kutengeneza na kurekebisha. Imekuja katika kisa cha Hilali, sahaba huyu Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anamwambia Mtume, lau kana kwamba mtu mmoja akimkuta mtu yupo na mke wake, Akimuua yule mtu na nyinyi mtamuua, na ikiwa atamwacha yule mtu atapata kitu katika nafsi yake. Basi yule sahaba kwa sababu ya yale maneno, basi amerejea nyumbani akamkuta mke wake kweli yupo na mtu. Ndio maana wanasema ihdhar lisanaka an takula fatubtala innal balaa muwakkalun bil mantiq. Jitahadhari na mtu kusema sema maneno ambayo una uhakika nayo, kuzungumza zungumza hakika mabalaa wakati mwingine yanaegemezwa katika vile ambavyo mtu unavyozungumza. Kwa hiyo Muislamu usihukumu kwa kudhania dhania, na wala usiseme seme mtu kwamba mimi namdhania ni hivi, atakuwa anakusudia hivi, atakuwa na kadha kadha. Uislamu sisi haujatufundisha hivyo. Watu wathibitishe mambo na ndio waweze kuyafanya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni katika wale wenye kudhaniana kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatengeneze matendo yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.